Imesalia takriban miezi mitatu Tanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu utakaowapa nafasi wa Tanzania kuchagua viongozi wanaowataka katika ngazi mbalimbali kama vile wabunge, madiwani pamoja na urais. Uchaguzi huu utafanyika Oktoba mwaka huu, ambapo chama cha wananchi CUF ni moja kati ya vyama ambacho kitashiriki uchaguzi huo ili kumpa nafasi mwananchi kuchagua viongozi bora kutoka vyama mbalimbali vya siasa kwa maendeleo ya taifa kiujumla. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amewasilisha maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa katika kikao kilichofanyika leo katika ofisi kuu za chama Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo moja ya maazimio hayo ni Baraza Kuu la Taifa kumwagiza mwenyekiti kufanya tathmini ya utendaji kazi katika kamati ili kufanya mabadiliko yanayohitajika na kuimarisha utendaji kazi wa chama katika kuelekea uchaguzi mkuu.
Baraza Kuu lilijadili na kufanyia maazimio ajenda 12 zilizowasilishwa na Kamati ya Utendaji ya Taifa na kufikia maazimio yafuatayo. Baraza Kuu limemchagua Mheshimiwa Harubu Mohamed Shamis kuwa katibu mkuu wa chama kama katiba ya chama ya mwaka 1992 na mabadiliko yake yaliyofanyika mwaka 2019 yanavyoeleza katika ibara ya 96(1) kuwa kutakuwa na katibu mkuu wa chama ambaye atachaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mheshimiwa Harubu ambaye tunaye hapa amechukua nafasi iliyokuwa wazi ya katibu mkuu wa chama baada ya kifo cha aliyekuwa katibu mkuu Mheshimiwa Halifa Suleiman Halifa aliyefariki hapo tarehe 30 Machi 2020 na kuzikwa tarehe 31 Machi 2020. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Baraza Kuu limemuagiza mwenyekiti wa taifa kutathmini utendaji wa kamati ya utendaji na kufanya mabadiliko yanayohitajika kuimarisha utendaji wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mbali na hayo, mwenyekiti wa chama hicho ameeleza kwa namna ambavyo chama hicho kilivyojipanga katika maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu, ikiwemo kuhamasisha wananchi wa chama hicho kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo udiwani, ubunge pamoja na urais.
Kuhusu ajenda ya fedha, Baraza Kuu limeagiza kamati tendaji kusimamia vyema kanuni za fedha na kuhakikisha kwamba fedha zetu zinatumika vizuri na hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi. Baraza Kuu limeongeza muda wa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea udiwani, uwakilishi ubunge na urais wa Jamhuri ya Muungano na Zanzibar kutoka tarehe 4 Julai hadi tarehe 17 Julai mwaka 2020. Baraza Kuu limesikitishwa na hali ya ustawi wa jamii kuporomoka katika kipindi cha miaka michache iliyopita na kuibuka kwa utamaduni wa serikali kuu kuidharau na kuipuuza mihimili mingine ya dola. Ni ukumbusho kwamba bado tuna safari ndefu kabla ya kufikia malengo ya kujenga demokrasia ya kweli katika nchi yetu.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.